Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tukajifunze somo ambalo linatoka katika kitabu cha Yeremia 18. Neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, huko nitakusikizisha maneno yangu. Mungu anampa Yeremia maagizo, anamwambia ondoka. Haya ni maagizo. Anamwambia ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi. Katika hiyo nyumba ya mfinyanzi, nitakusikizisha maneno yangu. Kumbe kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka ili akakusikizishe maneno yake. Huenda kuna muda umejikuta upo hospitalini. Ukikaa kwa umakini sana pale hospitalini, kuna sauti ya Mungu ambayo huwa inaongea ndani yako. Huenda umejiuliza kwenye maswali. Umejiuliza maswali mengi sana. Maswali mengi sana. Maswali mengi mno. Kwamba Mungu hanipendi. Niko hivi na hivi. Mbona mimi naumwa mkono? Mbona naumwa kichwa? Sasa Mungu anaamua akupeleke hospitali ili akakusikizishe maneno yake. Akakuonyeshe namna gani kuna watu wanateseka zaidi yako. Mungu anamwambia Yeremia, nenda shuka mpaka nyumba ya mfinyanzi. Katika hiyo nyumba nitakusikizisha maneno yangu. Yeremia akatii. Katika maisha yako yote tii sauti ya Mungu. Mungu anapokuambia kitu tii. Yeremia akatii. Yeremia akashuka mpaka ile nyumba ya mfinyanzi. Ukisoma Yeremia 18 fungu la 3 nasema, basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Yeremia anasema nikashuka. Cha kushangaza, Yeremia hakumuuliza Mungu maswali kwamba nishuke nikafanyeje, kuna nini, bali Yeremia alitii sauti ya Mungu. Katika maisha yako unaposikia neno la Mungu, acha kuhoji maswali. Usipende kuhoji hoji maswali. Tii kama Ibrahimu alivyotii. Yeremia anatii bila kuhoji maswali. Akashuka. Yeremia akamkuta yule mfinyanzi akifanya kazi yake. Akifanya kazi yake. Maandiko anasema, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Yeremia anasema yule mfinyanzi alipokuwa akifinyanga kile chombo alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika, alikifinyanga tena, maana yeye ndiye mfinyanzi. Alikifinyanga tena kwa jinsi ambayo anapenda yeye mwenyewe, maana yeye ndiye mfinyanzi. Nimetulia hapo ili uweze kuelewa zaidi. Chombo kilipoharibika alikifinyanga tena, maana yeye ndiye mfinyanzi. Ni kama fundi nyumba ambaye anajenga nyumba, mfano nyumba imeharibika ufa, yeye ndiyo fundi nyumba, ataiunda tena, maana yeye ndiye fundi wa ile nyumba. Sasa baada ya hapo ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia.
Neno la Bwana linasema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi vile vile kama mfinyanzi alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Hili ndilo lilikuwa neno la Bwana kwa Yeremia. Mungu ni mwalimu wa vitendo. Anafundisha kwa vitendo ili tupate kuelewa. Kumbe somo la Mungu kwa Yeremia lilikuwa ni kumwelekeza ya kwamba kama vile udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo sisi tulivyo mikononi mwa Mungu. Kama jinsi mfinyanzi yule chombo kile kilipoharibika alikifinyanga tena, hata sisi mambo yanapoharibika, yanapoonekana hayafai tena, Mungu anaweza kuyafinyanga tena yakawa mapya. Kama jinsi mtu anavyoharibika, tabia inakuwa mbaya, anaharibikiwa, anaonekana kama hafai, Mungu anaweza akamfinyanga tena akawa mtu mpya. Kama vile udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo wewe ulivyo mikononi mwa Mungu. Ndivyo maisha yako yalivyo mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akayafinyanga maisha yako yakawa mapya tena, yakawa mazuri tena, maana yeye ndiye mfinyanzi. Yeye ndiye aliyeyaumba maisha. Yeye ndiye aliyeumba dunia. Nini ambacho kinakufanya usimwamini Mungu? Mungu ni mwalimu wa vitendo. Nakumbuka siku moja nilipata changamoto moja, nilipoteza kitu cha thamani sana na sikukitarajia kukipata. Kumbe katika tukio hilo kulikuwa kuna neno la Bwana. Nataka nikwambie kuna matukio ambayo Mungu anaruhusu yatokee kwenye maisha yako. Lengo kubwa ni ili akufundishe upate kuelewa zaidi. Nilivyopoteza kale ka kifaa, kiukweli nilikuwa kwenye stress sana. Lakini roho ikasema tafuta. Nikatafuta wewe bila matumaini. Mwisho wa siku nikakaokota kakiwa barabarani. Ndipo neno la Bwana likanijia ndani likaniambia, ukiwa na mimi hakuna kitakachoharibika. Hadi leo naishi na neno hilo ya kwamba nikiwa na Mungu hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo kuna mambo yanatokea kwenye maisha, kumbe kuna sauti ya Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, je, mimi Bwana Mungu siwezi kuwatendea nyinyi vile vile kama mfinyanzi alivyotenda? Mungu anamwambia Yeremia, mimi Bwana Mungu siwezi kuwatendea nyinyi kama mfinyanzi alivyotenda. Nataka niwahakikishie ya kwamba Bwana anaweza akabadilisha maisha yako yakawa mapya tena. Muamini yeye. Muamini Bwana. Haijalishi watu wameona kama maisha yako yameharibika, Mungu ndiye mfinyanzi mkuu. Mungu ndiye mfinyanzi mkuu. Ndipo Bwana anamwambia Yeremia, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme Kung'oa na kuvunja na kuangamiza. Bwana anamwambia nitakapotoa hizo taarifa, nitakapowapa hizo taarifa za kung'oa, kuvunja na kuangamiza, Mungu anawaambia ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Mungu anamwambia Yeremia, ikiwa mtakaposikia taarifa, nitakapotoa taarifa kwamba za kuvunja, kuangamiza kwa sababu ya maovu yenu, mtakapogeuka na kuacha maovu yenu na kuacha njia zenu mbaya, Bwana anasema ndipo atakapogairi. Katika maisha yako unayopitia kila siku, huenda kuna mambo yanakupata kwa sababu ya maovu unayoyafanya. Kuna mambo yanakupata kwa sababu ya dhambi unazozitenda. Bwana anasema utakapogeuka na kuacha njia zako mbaya, atakufinyanga upya, atafinyanga mambo upya, yatakuwa mapya tena. Atagairi, atagairi. Geuka, geuka, geuka umtazame Bwana. Geuka umtazame Bwana. Bwana anasema na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kujenga na kupanda. Anasema nitakapotoa taarifa kama hizo za kujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema niliyoazimia kuwatendea. Mara ya kwanza amesema ikiwa nitatoa taarifa juu ya kuvunja, kubomoa na kuharibu, ikiwa mtaacha uovu wenu, nitagairi. Nitagairi kutenda mabaya. Nitagairi kuruhusu mabaya. Ikiwa mtasikia taarifa hizo. Kumbe katika maisha yetu Mungu huwa anatoa taarifa kwanza. Hakuna jambo limekupata bila Mungu kutoa taarifa. Hakuna mambo yamekupata bila Mungu kutoa taarifa. Mungu anasema unaposikia taarifa hizo mbaya, ikiwa utageuka, Mungu atagairi. Na unaposikia taarifa nzuri za kujenga, za kupanda, za kuinuliwa juu, ikiwa utasikia taarifa hizi na ukatenda mabaya, ukaenenda katika njia mbaya, Mungu ataghairi tena kutenda yale mema aliyokusudia kukutendea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ahadi za Mungu zinatimia ikiwa wewe ukiamua kumsikiliza Mungu. Mungu leo anatoa taarifa kupitia watumishi wake. Anatoa taarifa kupitia neno lake. Anatoa taarifa kupitia mahubiri mbalimbali ya kwamba dunia itaangamizwa. Hivyo leo ukiamua kugeuka na kumfuata Yesu, yale mabaya hayatakupata. Lakini Bwana anatoa taarifa kwamba wateule wataurisi mji, wateule watavikwa taji. Ikiwa utaendelea kutenda uovu, Bwana ataghairi kukutendea hayo mema ambayo ameahidi kuyatenda kwa wanadamu wote. Ataghairi. Msikilize Bwana. Basi somo la leo linaishia hapo. Bwana ndiye mfinyanzi katika maisha yetu. Bwana akubariki na uzidi kubarikiwa zaidi.